Picha za birthday ya Paula zimeibua gumzo kubwa sana Instagram pamoja na kwenye pages mbalimbali, kwenye mitandao mingi ukizungumzia Facebook, TikTok pamoja na mitandao mingine yote. Mashabiki wameshangazwa na muonekano mpya wa Paula. Bwana, mada zikaibuka na mijadala, watu wanasema ya kwamba Paula bwana, sasa hivi amekuwa ameridhika na amekuwa na mentality ya kiutu uzima zaidi tofauti na miaka miwili mitatu iliyopita huko nyuma. Tangia tu Marioo awe na Paula kwenye mahusiano, imeonekana kabisa maisha yake, yani ile lifestyle imebadilika zaidi. Yote hii ni kutokana na maybe ushauri pamoja na mtu sahihi. Mtu anapopata mtu sahihi basi huwa anabadilika kiasi ambacho watu wengi huwa wanashangazwa na kile ambacho kinaendelea. So mashabiki wamempongeza sana Paula lakini na Marioo kwa kipindi hiki ambacho kumekuwa na tofauti kabisa. Paula amekuwa si yule Paula aliyezoeleka kuwa na kiki na vitu vingine vingi sana, lakini this time Paula yuko katika mahusiano ambayo anayapenda kweli kweli na ametulia. Ni muda mrefu umepita hatujasikia ugomvi wa aina yoyote, kiki nyingine ya aina yoyote. Licha ya kuwa kibinadamu ni lazima tukoseane, tugombane na tupishane, lakini hakuwa Marioo pamoja na Paula wakionyesha kitu chochote cha utofauti kwenye mitandao ya kijamii ama kuja kulalamika. Lakini licha ya hivyo vyote ni kwamba mashabiki wanampongeza Marioo kwa kuwa na matunzo mazuri kwa Paula. Paula bwana anatunzwa bwana. Ukiangalia page yake Instagram, namna ambavyo Paula ananawiri na ananenepa, utajua kwamba Marioo Mwamba anazingatia kwelikweli. Mazingatio ni mengi sana kwa upande wa mpenzi wake Paula Kajala. So hayo ndio ambayo watu wengi wamemsifu Marioo, na Marioo mwenyewe mara nyingi huwa anaongea na kusema kwamba yuko radhi kupambana kwa hali na mali ili familia yake iishi kwenye maisha yaliyokuwa bora, maisha ambayo hakika yanavutia na yatatengeneza jamii iliyokuwa bora kwa upande wake yeye pamoja na familia yake kwa ujumla.